David Omungala ni fundi ambaye kando na kazi yake ya kutengeneza vifaa kama vile milango kwa kutumia vyuma, ubunifu wake sasa umemwezesha kutengeneza mashine ya kuunda nyaya zinazotumika kama ua. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge anamwangazia katika makala ya wiki hii ya Akili Mali.
Mtaa wa Kayole, Nairobi. Shughuli za useremala zinaendelea katika duka la David Omungala. Fundi huyu yuko katika pilkapilka za kutengeneza mashine inayotumika kubadilisha nyaya za kawaida kuwa zile za kutumia kama ua za nyumba au shamba. Wao huchukua muda wa wiki 2 au 3 kutengeneza mashine moja. Kuona namna mashine hii ilivyo na namna inavyofanya kazi, tunaelekezwa nyuma ya duka hili. Hapa tunampata Omungala pamoja na wafanyikazi wake wawili wakiwa katika harakati za kutengeneza nyaya kuwa ua.
Nilianza kitambo, nilikuwa nimeajiriwa kwa kampuni moja hapa mjini Nairobi, na hiyo kampuni tulikuwa tunafanya kazi ya chain link, lakini haikuwa hii style unaona, ilikuwa ni ile ya manual kabisa ya mkono.
Shughuli nzima huanza kwa kuweka nyaya hizi ndani ya mashine. Humu ndani mna chuma kilichotengezwa kwa umbo la ua. Pia kuna pampu inayopoza mafuta kuzuia moto vyuma vinapogusana. Omungala anakatakata nyaya zinazotoka ndani kwa kiwango kinachohitajika kabla ya kuwakabidhi wafanyikazi wake wanaounganisha kabla ya kuwa tayari kwa wateja.
Kama hii mara mingi ndio unaona inawekwa kwa airports, eh? Hii ndio inawekwa kwa airport, na pia hiyo ukiongeza gauge kubwa kidogo, hiyo ndio inaenda kwa game parks. Kwa hivyo hapa tuko na variety.
Mashine zake licha ya kuwa ni za jua kali, anasema zinatekeleza wajibu kama zile zinazonunuliwa nje ya taifa.
Bidhaa zetu ni bidhaa ambazo ziko safi kabisa na ni bidhaa ambazo haziozi. Unaona chain links unaweza weka kwa fence alafu unapata baada ya mwaka moja hauna fence tena imeoza. Sisi tunafanya kazi professionally, tunatengeneza specification zote zile mtu anataka. Na hivyo sasa mtu akikuja mmoja anaturefer kwa mwingine, na pia social media.
Akiwa tayari amewaajiri zaidi ya vijana 10 na wengine wanaopata vibarua kila anapopata kazi zaidi. Wosia wake kwa vijana ni
Kama ni kijana ako hapo nje, asingoje kupewa, ajitume. Chochote kila atafanya na afanye na passion. Na ushauri mwingine ni asipende pesa, apende kazi. Ukipenda kazi, pesa zitakuja tu. Lakini ukipenda pesa, kazi itapotea. Sababu utafanya ukifikiria pesa na hatimaye utafanya kazi ambayo si safi.
Omungala akiwa tu ni miongoni mwa mafundi ambao wanazidi kutumia ujuzi wao kubadilisha sekta ya viwanda nchini kwa kuhakikisha taifa linajitegemea kwa kubuni mashine kama hizi zinazotoa ajira na kupunguza bei za bidhaa. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.